Wa pili ambaye kwa sasa anasumbua katika chati na ngoma yake mpya ya Sitaki Kazi featuring Ben Pol na G Warawara ameamua kuonesha mfano kwa kuanzisha taasisi ambayo itasaidia vijana kujiajiri wenyewe. Nikki ameichana E-Newz kuwa taasisi hii imejikita katika kutumia sanaa na media kuongeza kasi ya maendeleo, na hapa mwenyewe anafafanua zaidi kuihusu.
Mimi binafsi nina foundation au NGO inaitwa Twaonekana. Yenyewe ni inafanya miradi ya kijamii. Tuseme na miradi mitatu: kuna Twaonekana Jamii, kuna Twaonekana Watoto na tuna Twaonekana Vilabu vya Watoto. Simply sisi tunatumia sanaa na media ku speed maendeleo. Katika upande wa watoto tunafanya facilitation. Tunaamini kwamba ulimwengu wa watoto unaongelewa na watu wengine. Sasa tunataka kutengeneza ulimwengu ambao watoto wanaongelea ulimwengu wao kwa ufahamu wao na experience yao. Kwa hiyo sisi tunawatrain kutumia kamera, mic, kutengeneza makala, short films. Alafu wao katika mazingira yao ya shuleni na nyumbani watapick issues ambazo wanaziona kwao ni interesting. Either wanataka kuzisifia au wanataka kuzikosoa au kuziripoti. And then sisi tutawatafutia platform kutoka pale. Twaonekana Jamii itakuwa imebase kutengeneza documentaries za mambo mbalimbali na short films. Twaonekana Club, hizi ni club za watoto ambao tutakuwa tunazipa facilitation na tunakuwa tunazipa exposure na training za mambo mbalimbali. Kwa hiyo kupitia Twaonekana kuna watu wanapata ajira.
Katika mahojiano haya, Nikki pia akazungumzia swala la Weusi Mtu Tano na kwa nini kwa sasa wanashine zaidi tu wakiwa watatu.
Bonta ni daktari, kazi yake inamwathiri sana. Ni daktari kaama, kwa hiyo inabidi saa 2 asubuhi awepo kazini mpaka saa 12 jioni. Na ina maana sisi tunaweza kuonana naye wakati akiwa likizo tu, kwa sababu kila siku inabidi ana wagonjwa kwa attend. Kwa hiyo hiyo imekuwa inaathiri ufanyaji wake kazi na sisi. Lodai ziko studio na rekodi, nafikiri wakati rekodi zake zinatoka pia zitatoka na taarifa rasmi kutoka kwenye kampuni ya Weusi.
Nyota wa miondoko ya muziki wa injili wa nchini Kenya, Emmy Kosgei na Bahati Beg wamekuwa ni miongoni mwa wanamuziki mbalimbali waliotajwa kuwania tuzo za Africa Music Magazine, kwa kifupi AFRIMA. Wawili hao wametajwa kuwania tuzo katika kipengele cha msanii bora wa muziki wa injili barani Afrika, huku wakichuana na wasanii kama Nicky Laoye kutoka Nigeria, Ntokozo Mambo wa Afrika Kusini, Sonnie Badu wa Ghana na Icha Kavons kutoka Congo. Sherehe za utoaji wa tuzo hizi zinatarajiwa kufanyika tarehe 26 mwezi Juni mwaka huu jijini Dallas, Texas nchini Marekani. The Game, rapper anayefanya fresh katika muziki kutoka Marekani, ameanzisha timu ya vijana ya mpira wa kikapu inayokwenda kwa jina California Frog All Stars, ikiwa ni mpango wa kusaidia kuinua vipaji katika jamii inayomzunguka. The Game ameanzisha timu hii pia kwa ajili ya kumwenzi marehemu Michael Rashad Jr. ama Lil Frog, ambaye ni rafiki yake wa karibu aliyepoteza maisha kwa kuuawa mwaka jana. Kupitia mchongo huu, The Game tayari ametengeneza kiwanja cha mpira wa kikapu kwa ajili ya timu hii sambamba na kuajiri makocha ambao watakuwa akitoa mafunzo kwa wachezaji.
Take out.
Yani Jumamosi poa sana, Birthday E-Newz Hala 5 Saturday Special. Leo imekaa hivi. Naanza na huyo anasema, it's me Nancy with my cousin Chaga Boy from airport. Shout out to all pupils of Loveness Junior School Hala 5. Thank you for watching EATV. Asante sana. Wa pili anasema naitwa Emmanuel Munishi aka Ima Square. Nipo Moshi, hala kwa Ino, Thombi Imachua, Deo Masawa pamoja na ticha wangu Joyce Lema. EATV ndio habari ya mjini. Allen John wa Kibaha, jamaa katika pozi poa sana hapa ameweka, anasema nawapa hala mama yangu Roda na baba yangu Makala wakiwa Kibaha na wanafunzi wote wa Kips EATV mpango mzima. Mwachana ukweli sana. Kama kawaida kutoka Airport Njombe, Wabishi Camp ni Victor Nyangalima juu ya pikipiki yako poa sana brother, unatishaga sana kwa mahala 5. Hiyo ni poa sana. Wanasema hala 5 kwa Isenga Hamis, Baraka Bange, Silvanus Nyangalima, Mwalimu Msovela, Mwalimu Msanga, Namaliza kusema hala 5 na mimi namaliza hivi kupitia enewz@eatv.tv. Unaweza kutuma picha yako kali na video vile vile kwa ajili ya hala 5 na kushine hapa hapa kama walivyofanya mafans wa ukweli hapa. Enjoy weekend yako poa na keep it EATV. Tunamaliza na video kali hii hapa.
Badanga East Africa Television E-Newz with Dominic Nyalifa, Mudi Dizo na
Johnson Suya. Mary Joseph.
Obi-Wan, mpango mzima E-Newz, mpango mzima Chendege Sofu Osi mzazi mwanzo mwisho alabi.
Ala.
E-Newz.